Ali, tuanzie hapa, mmepata matokeo ya ushindi wa goli 7.
Yeah.
Wewe kama semaji sasa, nyie ni mabingwa watetezi wa kombe hili, ushindi huu kwenu unamaanisha kitu gani?
Yaani ndugu zangu niwaambie tu ukweli. Kilichowaokoa wale jamaa siku ile, kilichowaokoa wale jamaa siku ile wasikutane na mzigo wa namna hii ni uamuzi wao wa kutuma tu watu wakaoge bila nguo uwanjani. Yaani ndio kitu kilichowaokoa hicho. Wale jamaa wa siku ile kama wangekuja kucheza neutral, hamna ambaye ameoga katikati ya uwanja bila nguo, saba zingefika hizo. Yaani ndio kilichowaokoa hicho ndugu zanguni, kutuma watu wamekuja usiku wameoga bila nguo, kesho yake wamekuja na madumu mengi ya dawa mwaga uwanjani, ndio angalau wameambulia na wao hatukufunga goli.
Kwamba hii ilikuwa ni dhahma ya mtu mwingine.
Lakini huu mzigo ukiitazama Yanga vizuri, ni mzigo ambao ulikuwa umeandaliwa mahala. Bahati mbaya tu waliweza kufanya mambo ya ajabu ajabu, ndio maana wakaweza kunusurika. Timu yetu sasa hivi imezidi kuimarika, imekuwa bora, na ukiitazama Yanga vizuri sasa hivi naamini na naelewa kwa nini wachambuzi wengi wanapiga kelele Yanga icheze vizuri, kwa sababu Yanga sasa hivi inafunga goli 7 na bado haichezi vizuri. Ukiitazama vizuri timu yetu bado haichezi vizuri. Alichokifanya Pedro kwenye timu yetu, yeye amekuwa mkatili. Pasi zinapigwa 3 4 nyuma, twende kwenye goli lao. Ndio maana tumekuwa hatari. Mechi ya leo kama mnaweza kukumbuka, ndani ya 15 tumeshakosa goli zaidi ya 3 4. Maana yake timu yetu imekuwa direct sana. Kwa hiyo unaposikia watu wanasema Yanga icheze kidogo, ni kama wanataka tupoe. Huu moto sio unapelekwa sana. Timu yetu imeimarika sana, quality zinazidi kurudi katika ubora wake. Mmemwona Mudathiri leo, ukija haraka haraka hivi unaweza kujua labda Ronaldinho amerudisha kidogo umri nyuma, amekuja kucheza mpira Tanzania. Quality ya juu sana, amefanya ambavyo mchezaji mkubwa anafanya kwenye mechi kama hizi. Angalia wachezaji ambao tumewapa nafasi leo, kina Casemiro. Nafikiri katika miaka ya hivi karibuni kwa rekodi za ndani ya klabu yetu hatuna mchezaji katika umri mdogo aliyefunga goli kwenye mashindano rasmi kumzidi Casemiro. Ana miaka 16 na siku 19. Kafunga goli leo. Wewe babake mpaka unaguna.
Semaji na siku 9.
Siku 9, siku 19, miaka 16 na siku 19 kafunga goli.
Siku 19.
Kwenye historia ya Yanga haijawahi kutokea katika miaka ya hivi karibuni. Tunakwenda kukagua rekodi pia na za kwenye ligi katika mashindano rasmi, kama kuna mtoto wa miaka 16 amewahi kufunga goli. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana quality ya timu yetu, rotation inafanyika, wanaoingia wanatupa matokeo, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ali, kwa kutazama kwa sasa, watu wengi inawezekana kawa hawasemi au hawasikii, hawatoi sifa kwa maana, lakini Depu amekuwa na mwendelezo wa kufunga magoli mengi kwelikweli ambao anavutia. Unaweza ukasema kitu gani ambacho hata wachambuzi unahisi hawakisemi kupitia kwa Depu anachokifanya kiwanjani?
Kwa hiyo nafikiri hawakisemi hawakijui. Wanakisema wanakijua, sema wanakisema bila sauti tu. Lakini Depu ni aina fulani ya mshambuliaji ambaye ukimwachia nafasi moja anaweza akakuweka hiyo hiyo. Ndio Depu yuko hivyo. Yaani nafasi moja ambayo utamwachia Depu huwa akaangi chips. Hiyo hiyo anaweza kushona nayo. Na leo mmeona kwenye mechi hii chance yake ya kwanza, pasi ya hatari, muda amepiga katikati, ameshona mtu. Huyo ndio Depu. Chance ya pili imekuja mpira mrefu, katia kwenye gamba, kamba. Chance ya tatu kamba. Ni aina fulani ya mshambuliaji ambaye sio mkaanga chips. Unajua maana ukaanga chips? Mtu anaingia kwenye sita watu Depu sasa ashavuka hizo level. Yeye anakushona kwenye chance ambayo utampatia. Na ndio maana anaelewa kwa nini Depu akimaliza mechi hajafunga goli basi unakuwa mjadala mkubwa kweli kweli, kwa sababu watu wanajua quality yake.
Katika kufuatilia, mara ya mwisho Dar es Salaam Young Africa amepoteza mchezo katika michuano ya kombe la FA, mara ya mwisho ni 2021. Hii tafsiri yake Dar es Salaam Young Africa kwenye michuano ya CRDB Confederation Cup kama mmeshindikana hii kwenye tafsiri Kiswaga Media.
Wewe unaotokea media gani? Kiswaga Media hamjawahi kuhoji kwenye mashindano ya CRDB, kuhoji shabiki, kuhoji kocha akiwa ameifunga Yanga. Uongo kuitoka mmeanzishwa.
Ni sahihi.
Happy anniversary na nyie.
Yeah. Kwa hiyo mimi ningetamani
Hii ni unbeaten ya 24 kama sio 26.
ndio
Sina rekodi kamili hapa, lakini last time tumefungwa ilikuwa Kigoma kwenye mashindano haya na Simba, yes.
na Simba
Kutoka hapo tumeishi muda mrefu, miaka zaidi ya 5 sasa hivi.
yeah. Tunasema ni total dominance.
Kwa kizungu hiyo sasa inakuwa haivutii sana.
Yeah.
Niseme tu kwa Kiswahili kwamba Yanga imetawala watu na majini kwenye hili kombe la shirikisho la CRDB.
Miaka 5
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunatamani iendelee hii mpaka msimu huu tuweze kuchukua pia kombe.
Ndio maana tunaweka jitihada kila mechi tuweze kushinda. Tuna kikosi kikubwa, kikosi kipana ambacho kinaweza kutufikisha pia tukafikisha mashindano haya tukayamaliza mpaka fainali inshallah, hatujapoteza mchezo wowote.
Semaji, hapo kwa Depu pia leo tumeona ameanza kuonekana kupitia kufunga hat-trick. Je, tutegemee mwendelezo na kwamba wajiandae?
Hivi jumla Depu ana goli ngapi sasa hivi ndugu zangu? Mnahesabu?
Nane.
Sehemu umeandika na magoli mengi kuliko idadi ya mechi alizocheza.
Kama nane.
Sawa. Sasa achaneni na Depu ana goli sio 8 9, achaneni naye. Goli la Casemiro leo. Kuna mchezaji anaitwa Kitale. Ameishi kwenye nchi kwa miaka zaidi ya miwili.
Semaji, unamkumbuka bado?
Rekodi yake inabidi iheshimiwe. Mtoto wa miaka 16 leo amefunga goli. Lakini Kitale ameishi nchi hii miaka miwili. Kama alibahatika kufunga kitu ni kamba zake za viatu. Lakini leo Casemiro ameweza kuonyesha ubora mkubwa. Huko Depu ni mbali sana kuzungumzia hat-trick. Zungumzia kwanza goli la Casemiro na rekodi ambayo yuko nayo. Na sio tu huyo aliyeondoka. Wako pia mawinga swala wengine wapo. Wako swala wengine kwenye kombe la shirikisho hawana goli hata la offside. Lakini Casemiro miaka 16 ana goli clear kabisa, kafunga. Tena kwenye eneo hatari, ka receive, kaingia ndani, katandika mashine, mtu imemgonga imekwenda kambani. Sasa Depu huo ni daraja la mbali. Yaani ukimzungumzia Depu kwenye magoli, anza kwanza hapa na kina Casemiro, alafu ndio utakuja kumzungumzia Depu. Sisi sasa hivi ukiangalia mechi zimekuwa back to back. Tumecheza leo tarehe 8, tuna mechi nyingine tarehe 12. Taarifa tumeisoma leo ya TFF kule uwanja wa Sokoine umefungiwa. Kwa hiyo kitaratibu wana masaa 48 ya kutueleza mechi itachezwa kwenye uwanja upi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwapa pole mashabiki na wanachama wa Yanga, kwa sababu unajua hizi mechi za mikoani matawi mara nyingi wanajiandaa mapema, watu wanachangishana, wanaweka fedha kwa ajili ya safari hiyo ya Mbeya, na watu wengine washafanya booking, lakini imekuwa bahati mbaya uwanja umefungiwa. Kwa hiyo niwape pole, lakini tujiandae. Taarifa ikitoka kama kuna uwanja umechagua kwenda kucheza, basi twendeni kwa wingi. Hizi unajua ndio nyakati ambazo wanayanga inabidi tutoke honeymoon. Toka msimu umeanza mpaka sasa hivi kama tuko honeymoon hivi. Kuna mood fulani hivi ya kurelax tuko nayo, hasa sisi mashabiki. Kwa hiyo hichi ndio kipindi ambacho tunatakiwa tuanze kusimama, tuje tuisupport timu yetu hasa kwenye hizi mechi za mikoani, mechi ngumu, turudi nyumbani tupate matokeo mazuri. Tukiweza kumaintain hapa mpaka ligi itaposimama bila kupoteza mchezo, maana yake tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kama club.
Nitaka kufahamu kuhusiana na Edmond John, nimemuona yupo, kuna kipindi inaonekana ni majeruhi, lakini pia kuhusiana na Faridi Musa.
Yeah. Sasa hapo unaponioji unaniona kweli hapo?
Vipi kuhusiana vizuri kabisa na unang'ara sana na miwani yako. Vipi kuhusiana na taarifa zake?
Yeah, Edmund John bwana alipata jeraha la bega na of course yeye ilikuwa tofauti na Pacome Zouzoua, yeye bega lake lilichomoka kabisa, yaani alipata shida bega likachomoka kabisa. Pacome alipata maumivu, lakini Edmund alipata hiyo shida. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amepata matibabu sahihi na leo amekaa kwenye benchi. Maana yake hatua za kurudi kiwanjani zimekaribia. Mchezaji Farid Musa Malik baada ya muda mrefu kutokuonekana leo amekuja kukaa kwenye benchi. Maana yake pia hatua za kuingia kiwanjani zimekaribia. Mchezaji unapotoka kwenye mpango wa wachezaji 20 au 22 kwenye mechi ukaja ukaingia kwenye wachezaji labda 18 kwenye mechi, maana yake hatua inayofuatia mbele ni kuingia kwenye wachezaji 11 kwa ajili ya kucheza. Timu ni kubwa, ina wachezaji wengi na lazima kila mmoja nafasi yake itakuja, kwa sababu mashindano yanazidi kuchanganya hivi ndio opportunities zinazidi kuonekana. Tumepitia kipindi cha majeraha mengi sana hapa na yanaendelea kutusumbua mpaka sasa hivi. Kwa mfano taarifa ya captain wetu Dickson Job tayari yuko South Africa kwa ajili ya kufanyiwa operation, na yeye kama alivyotangaza kocha, tunaweza tukamkosa kwa miezi 2 mpaka 3. Pacome yuko nje kwa sababu ya majeruhi. Mzize ameshafanyiwa operation, taarifa yake atakuwa nje mpaka mwisho wa msimu. Kwa maana ukiangalia nani?
Boka je, semaji?
Boka, yes. Boka naye ameenda kufanyiwa vipimo, tutapata majibu kesho. Mwanzoni alikuwa na shida kidogo ya afya kwa maana ya malaria, lakini katika mazoezi akajitonesha pia kwenye eneo la goti, na yeye ameenda kufanyiwa check up, tutapata majibu yake. Yote haya ni kuonyesha kwamba tunapitia kipindi kigumu kidogo cha kupoteza baadhi ya wachezaji ambao tunawatumia kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo Mungu atusaidia inshallah, wanatibiwa vizuri na watarudi. Na ambao wamebakia kwenye timu sasa hivi wako wazima, wataendelea kupambana, wataendelea kupata matokeo mazuri inshallah.
Inawezekana ikatengeneza maswali kutokana na majeruhi yamekuwa mengi sana kwa kipindi hiki kwa upande wa Yanga. Wachezaji ambao mmewataja kama sio wanne basi watano. Kwa upande wa taarifa ya daktari
Aje anatoka nyumbani anafikiria kuja kulipata.
Lakini pia sio jambo ambalo labda jopo la madaktari linafikiria kuitengeneza kwenye timu. Jambo la majeraha linamkuta mchezaji yoyote kwenye shughuli za mpira. Unaweza ukaumia kwenye mechi, unaweza ukaumia kiwanjani. Kwa mfano mchezaji kama Dickson Job, shida yake ni nini kwa daktari wa Yanga? Shida yake kachezewa foul kwenye mechi, kapata jeraha kubwa ambalo limemweka nje kwa miezi miwili.
Sababu inaonekana ni mgongano mwepesi sana.
Pacome mgongano mwepesi kwa sababu wewe unahoji kaka. Yaani ule mgongano ni mwepesi kwa sababu umeshika mic unanihoji, lakini ungekuwa unavaa bukta na wewe unaingia hapa ungetambua kwamba unaweza kuumia vikubwa kwa wakati wowote. Neema alikaribia kabisa kuto kucheza mpira, na ukireview video na kama aligongwa kidogo tu mgongoni. Hata sasa hivi unaweza ukagongwa kidogo tu kama vigongwa Neema usipate jeraha lolote. Kwa majeraha ni mambo ambayo hatuyaombei, na yakitokea pia hayatakiwi kuwa mjadala mkubwa, kwa sababu tunaowajadili wanaumia. Hawa wachezaji ndio maisha yao mpira, unapoendelea kuchambua sana yanawaumiza. Ndio kwa mfano Jobu, haya Pacome ameumia kwenye mechi ya JS Kabylie. Tungefanya nini pale? Ni mechi anacheza kupata jeraha. Kwa hiyo inapotokea hivyo, kama viongozi tunapokea na tunaendelea kuiandaa timu kwa ajili ya kuwa bora kwa wanaobakia.